Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ajili ya Watanzania au kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Ni ujumbe ambao unahusu masuala ya ushoga katika taifa letu. Kwanza Mungu anakataza ushoga katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22 hadi 24. Utaona Mungu amesema kwamba kwa wanadamu alikataza kwamba usilale na mwanamume mwenzako mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo mbele za Mungu. Hivyo Mungu alikemea ushoga na alikataza ushoga. Hivyo nimepata msukumo wa kuongelea suala hili kwa sababu pia nilipata kumsikia Mheshimiwa wa mkoa wa Dar es Salaam akikemea suala la vitendo vya ushoga katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi na Mungu akaniambia kwamba na mimi pia niendelee kutia msisitizo, niendelee kukemea uovu huu, na pia basi ni wito wa watumishi wote wa Mungu, ni wito wa viongozi wote wa kiserikali wa Tanzania wote kukemea vitendo vya ushoga katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitendo vya ushoga ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu, na tunapofanya vitendo hivyo basi Mungu anasema kwamba hatutaona baraka zake kwa maana tumeinajisi ardhi yake. Matendo yote maovu katika taifa letu huwa yananajisi taifa letu. Hivyo Mungu anasema kwamba tunanajisi ardhi na atazuia baraka zake katika ardhi hii zisiwepo. Wito wangu kwa Watanzania kwa ujumla na wito wangu kwa viongozi kwa ujumla, wa viongozi wa Tanzania, nikimaanisha viongozi wa dini, nikimaanisha viongozi wa kisiasa, nikimaanisha viongozi wa serikali, wote ni viongozi ambao Mungu aliwaita kwa ajili ya kumtumikia yeye Mungu. Hivyo basi mimi wito wangu ni kwamba leo ni tarehe 31, tunaenda kuuaga mwaka wa 2018. Kabla hatujauaga huu mwaka, ni maombi yangu kwa Watanzania na kwa viongozi wote hao, tukusanyike kwa pamoja, kila mmoja kwa itikadi yake ya imani yake, nikimaanisha kama ni Muislamu akusanyike msikitini, kama ni Mkristo akusanyike kanisani, au basi kama ni kuna sehemu za wazi, labda uwanja wa Taifa kwa ajili ya mkesha wa mwaka mpya, tukusanyike tukiwa na maana ya kwamba tunakwenda kuomba rehema mbele za Mwenyezi Mungu. Kila mmoja akapiga magoti na kumlilia Mungu. Neno la Mungu linasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kulia na kunirudia mimi Mungu, basi mimi Mungu nitasikia, nami nitawasamehe, nitasamehe dhambi yao, nitasamehe uovu wao, nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo basi leo, siku ya leo, mkesha wa mwaka mpya, tukakeshe wote kwa mikusanyiko yetu tukitubia uovu wote katika nchi yetu. Uovu sio tu mmoja wa ushoga, maovu yako mengi. Kwa jina langu wataomba na kulia na kunirudia mimi Mungu, basi mimi Mungu nitasikia, nami nitawasamehe, nitasamehe dhambi yao, nitasamehe uovu wao, nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo basi leo, siku ya leo, mkesha wa mwaka mpya, tukakeshe wote kwa mikusanyiko yetu tukitubia uovu wote katika nchi yetu. Uovu sio tu mmoja wa ushoga, maovu yako mengi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.